Shika adabu yako wewe. Nataka msikie nani? Unatoka kanisani, unatoka kanisani saa hizi. Eh? Unatoka kanisani, unatoka gesti. Wewe unajitokea tu. Ushaanza umalaya wako. Eh? Kwa hiyo mkwala huo umebeba Biblia ni kuona unatoka kanisani. Kumbe vile unatoka kufanya mambo yako. Ndio maana yake. Kanisani kanisa gani babu wewe? Toka lini ukaenda kanisani? Wakati hiyo Biblia unaweza kwenda guest ukaiacha kaunta ukaingia guest na ukatoka. Unajifanya unatoka kanisani uko kwa bazazi wewe. Una haya wewe? No. Hebu rudi, mimi sijamaliza bwana. Napoongea na wewe naomba utulie unisikilize. Samahani, unakimbilia wapi? Sikiliza, kuanzia leo hizo kwato zako hizo marufuku kuzitoa hapa nje. Sio unanielewa vizuri au unaniangalia? Sio unanielewa? Una haya wewe, unidanganye mie mambo ya Biblia. Unidanganye mie mambo hayo ushafanya toka kitambo. Sio kunidanganya mimi. Natoka kanisani. Kanisa unalijua eh?
Nilikuwa nakutafuta kumbe
Mbona mabegi sina?
nenda nyumbani, pete yako utaikuta juu ya meza.
Au sifanye hivi. Sasa kwa nini unaondoka? Unaondoka kwa sababu.
Wewe umeona mama yako anipendi, mama yako mkorofi kila siku maneno mwenyewe unaona, nishakulalamikia mara ngapi unaona. Kwa hiyo mama yako acha kutafuta mwanamke ambaye anamtaka yeye. Kwa
Sikiza mtoto wangu, hebu sikiza. Ah, sikiza basi, nisikize basi. Kama mambo bwana usifanyie. Eh? Kama kaa chini yetu tukaongea.
mama yako anipendi, kwa hiyo ni bora kutafuta mwanamke ambaye anampenda yeye. Mimi siwezi kuishi na mtu kila siku, yaani maneno anatukana.
Mimi ninayekupenda. Nakuomba mtoto.
Acha tu mamako akutafutie mwanamke ambaye yeye anamuona mzuri ataishi naye kwa raha.
Sikiliza,
Yaani siwezi kuishi na mamako kabisa.
nisikize mambo. Sikiza basi kwanza.
Pete yako utaikuta juu ya meza.
Mambo mimi naye kuongea, eh? Mpaka usiondoke basi.
Niache.
Nisikize.
Nzuri sana.
Mambo nasemaje?
Maisha tu bwana.
Hivi nakumbuka zamani gani?
Hey. Yaani nikikumbuka ukorofi wako sasa umeacha bado?
Nishaacha bwana, sasa hivi nimekuwa.
Kweli?
Nimekuwa sana. Sasa nimekuwa.
Mbona uko hapa sasa hivi?
Bwana mimi nyumbani.
Ah.
Hapa ni nyumbani. Yaani muda wote
Uko karibu sana. Mimi niko mtaa wa pili hapo. Kwa mzee maarufu sana anaitwa Mzee Fumbo.
Mtaa wa pili.
Kwa Mzee Fumbo. Mshamsikia maarufu sana.
Hii namjua mzee. Kama unaishi hapo?
Ndio.
Sio mkorofi kweli, mnaweza naye.
Hata usemeke. Pasua yule mzee, hamna kama yeye.
Bwana karibu bwana.
Shukuru sana.
Karibu sana. Sasa ndani kidogo kuna mazingira bwana. Usikae nje.
Ndio kazi iliyokuleta hii.
Hamna kazi nyingine zaidi ya hiyo
Kwa hiyo wewe kazi ya kubeba beba mvua nako ndio unaiona kazi ya maana sana, si ndio maana yake?
kabisa. Hakuna kazi ya ziada zaidi ya hiyo.
Kwangu mimi. Hapa sio kwako. Si unanielewa vizuri? Yaani hapa sio kwako. Tena naomba nikiongea na wewe uniangalie usoni. Naomba niangalie usoni, simu yake hapa.
Niende wapi?
Naomba uondoke.
Niende wapi mama? Hapa ndo nimefika.
Wataka mundani kutoeje? Eh? Naomba tu uende. Hivi mtoto ana matatizo gani jamani Loni? Hivi Loni mimi ni mzae mara ngapi ili anisikilize? Ananiletea rubino ndani ya nyumba, si kesi. Bora hata yule bibi aliondoka mwanzo. Nishamfukuza mimi.
Eh?
Nimemfukuza.
Sasa kwa nini umemfukuza mama?
Mwanamke gani yule? Eh? Ana wanawake gani? Ona mwana mzuri kwa sababu ya ile rangi.
Sasa mama utafukuza wanawake mpaka lini? Ina maana kila mwanamke anamleta mimi kwako ni mbaya.
Hivi matatizo gani? Eh? Mwanamke hana adabu. Mwanamke hana heshima, mwanamke hajitambui, mwanamke gani? Katika kutafuta kwa mwenyewe unajitapa eti nina mwanamke nyumbani na mwanamke atakuwa yeye. Eh? Mwanamke hajitambui. Mwanamke usafi haujui. Hata usafi wa mwili wake unamshinda. Mwanamke gani?
Sawa.
Yeye akiamka asubuhi basi na kisimu yeye. Eti na chat, simu atakuwa nayo yeye.
Sasa nitabadilisha mdani wanawake mpaka. Kila siku wanawake ni wabaya, kila anayekuja ni mbaya. Wewe kwako mzuri yupo.
Mwanamke nitakutafutia mimi mwanangu mzuri.
Ah.
Nitakutafutia mwanamke.
Huyu mwanamke wangapi mama unamfukuza huyu wangapi?
Hiyo haijalishi.
Basi ni bora basi angekuwa sawa. Mimi mwanamke sasa kamtetea hana makosa. Wewe mama ndo una makosa.
Mwanamke gani unaweza kumtetea? Hana makosa.
Huyu mwanamke wangu unamfukuza hana makosa.
Mwanamke ana kiburi. Mwanamke yule kunyanyulia mimi mdomo, wa kushikia kiuno, mwanamke yule kugombana na mimi. Mwanamke hana adabu yule, hajafundwa kwao huko naletea humu ndani. Aende zake.
Mama kabisa serious sasa umemfukuza. Eh?
Mimi Mwambie nishafukuzwa. Nishafukuzwa. Tafute mwanamke kidogo weupe wake saizi ya kati. Unahitaji mwanamke peka kitimoto. Ndio zako. Karibu mama, leo umekuja kunitembelea leo.
Mama.
Mimi nataka uji nafasi, eh? Ujisikie vizuri ukiwa hapa. Sawa? Mke wangu. Yaani umependeza mwenyewe. Kijuso laini, mwili nyororo.
Mama shani basi nataka nikamie na mkweo.
Ndio ushakuwa mkwe wangu tena. Eh?
Mama kama mkweo. Huyo mwana atanikubali.
Atakukubali bwana. Atakukubali. Mwanangu mie, yaani mimi nikimwambia tu kitu wala nipingi mwanangu atakukubali.
Sawa sawa.
Jisikie uko nyumbani, sikia eh? Yaani muda wowote hata kama yeye hajakubali mimi nitakubali wewe kukuachia vipi? Maana wako walikuwa wanaleta mwenzani. Sijui nikwambie nini mwanangu? Mungu akikuangalia hivi usoni usiku ulali mwanangu, kwa kumuota yeye kwa sura yake mbaya.
Mama, hujaacha maneno yako tu.
Mimi sina kwambia bwana, mimi naongea ukweli. Kwa hiyo wale wote huko sura mbaya nakwambia utafikiri Haya, sasa basi twende basi hata ndani kidogo.
Mama, hapa nikisema moja tu nikusalimie. Kwa sababu niende huku nimeagizwa. Ila tu nilikuwa na basi ndani. Mama,
Haya.
mama, ina shida mimi nitakuwa na shida nataka kuja nitakupigia simu.
Haya, karibu bwana, jisikie hapa kwa nyumbani bwana.
Ah, sawa mama.
Usikose kuja kuja.
Salimia.
Ndio huyu. Huyu ndo mkwe. Huyu ndo mkwe sasa nataka mimi. Mwenye heshima zake, mwenye busara zake, mwenye adabu zake, msichana mzuri. Kwa hiyo nimekuletea mwanangu. Sawa baba.
Mama. Hivi kwa nini mambo tusinge? Eh?
Nikwambie mara ngapi swala hili? Eh? Si tulishaongea na nilishakuahidi kabisa nitakutafutia mke mwanangu. Mke ndio huyu nimekuletea. Eh? Mke ndio huyu nimekuletea. Mwangu muonyeshe onyeshe mazingira nini, jikoni huko, chumbani unakolala mwanangu. Eh? Sawa baba. Sasa mwanangu, huyu ndo mwanangu. Mwanangu. Na huyu ndo mumeo, ndo atake kuoa huyu. Maana nikishakubali mimi tena hapo basi. Huyu ndo mumeo. Sawa? Basi leo ngoja niwaache na mwezio basi muelekeze elekeze vyumba nini mwanangu, babu hapa. Sawa baba. Haya, ongeni ongeni wanangu eh. Nawapisha.
Samahani. Mamangu amekushika sana nasikia. Eh?
Mama, mama hajashika msimu. Ila mama yake ndiye alikuwa anasoma.
Basi sawa. Yesu nakaamua bwana. Sawa.
Mama, kuona kulala.
Huko chini kote sikuona. Wewe. Geti liko wapi?
Iko wazi sasa. Mustafa.
Au chukua kiti. Ah, bora hata ulivyokuja unisaidie. Naona kuna rangi rangi. Marahaba, vipi?
Safi za hapa.
Safi. Huyu sisi tulishamwacha huko chini tena. Mbona kuja peke yako? Naona
Unataka nje na nani kuja?
mimi najua unakuja na Loni.
Loni? Huyo Loni na siku ya pili sijamuona. Nimeanza kumfuata hapa leo.
Sasa ameenda wapi? Kwa sababu sisi tumekaa huko tunajua mimi yani mazuri, yani najua kabisa yuko kwako.
Ah, nishajua. Wewe ndo kafungiwa. Anakula raha zake huko siku tunamtafuta.
Mimi ninachojua Loni uko na wewe tu.
Ah, sawa.
Hilo la mwanamke mwingine hata simjui.
Ah. Yaani siku ya pili na simu yangu hata apokei.
Kwa nini umempigia anapatikana?
Jana asubuhi nimempigia anapatikana. Nimeita hajapokea. Leo asubuhi ndo kabisa kazini.
Mama mdogo kupigia simu akawa hapatikani kwenye simu. Inabidi nipige simu polisi.
Polisi kumtafuta nani? Kumtafuta Oloni, mtu mzima kama yule. Ah, mimi nishajua huyu. Huyu kapata mwanamke mwingine. Kwa hiyo anajifungia mwana kulala, mimi kuna mtafuta sasa, ngoja nitamuonyesha mwanangu. Mwanangu kabisa mchanganya.
Nitafute. Mama unakunywa waini.
Kwa raha zangu.
Alikuwa hapo kwenye friji. Ngoja nikachukua glasi na mimi.
Unasema?
Sasa ngoja tunywe wote waini.
Ili ufanyeje? Unajua kanunua nani? Acha kunaibia siku bwana. Hebu mtoleeni bwana hapa. Ndio kanaribu mudi yangu. Tunakunywa waini. Kirahisi tu.
Tafuta tafuta glasi na nachelewa glasi. Hamna glasi sijui. Mai unanywa.
Embu. Nini? Eh? Vipi ili kombe la nini hapa mezani? Unataka nini?
Sasa mimi nataka ninywe waini.
Kombe, uje chukua waini. Kombe. Hebu mtolee bwana kwa chafu wako. Naomba nitoka kwanza. Toka hapa niache na mambo yangu. Nini? Sisi kukaa na wewe, sitaki kukaa na wewe. Hebu mtolee bwana mambo yako ajabu ajabu hapa. Unywe kama nani?
Wewe uko serious kumbe?
Ndio nimesema sitaki kukaa na wewe. Yaani sitaki kucheka na wewe. Nenda tu. Na kwa mmoja hapo ndio kuna haribia hadi hali ya hewa. Toka. Unajua gharama yake? Unaijua? Simtumbulie macho mkaa ndugu.
Mama unakunywa waini.
Ah, safi, sina kazi. Vipi ushakula?
Ah, chakula. Ah, vizuri kabisa. Ajambo. Kabisa. Mbona mwae kurudi leo?
Mbona nimewahi kutoka kazini?
Ah.
Peleka sehemu nzuri sana.
Roni, nilikuwa nakuomba na shida ya kuongea na wewe familia.
Wewe mama wewe. Eh? Mimi pia ni familia yako. Chukua kiti kaa hapa ongee, ni sio ndakuongea nini?
Haya mambo hayo hayakuhusu. Yaani nataka niongee na mwanangu.
Hivi una akili zote kabisa wewe? Eh? Mwanao muongee kitu gani na mwanao? Kipi kipi amesikia juu ndani? Una cha kuongea, kama una cha kuongea toka mbele yangu. Wewe kwanza nataka nikuulize, ulikuwa unaongea na mume wako sio unakuingilia? Au unaona donge tulivyokamina tunaongea mimi na mwanao hapa? Eh? Hem, tupishe bwana, situongee mambo yetu ya vijana hapa.
Roni, mbona huongei? Mwambie mkeo atupishe. Eh?
Mama, mimi nitaongea nini? Sio mke ambaye unamchagua. Sio mwanamke unasema ni sahihi kwako. Na mimi nimempokea kwa mikono miwili. Alafu masuala yenu hizo sikuingia kabisa. Siwezi kuingia mimi.
Maria, ndio wewe kweli mwanangu?
Jirani yangu. Nenda bwana. Tuongee mambo yetu. Watu haribia haribia tu. Wewe jana yako tuko tunakusumbua au sie tunafaidi sana kukaa hapa? Eh? Tuko tunakusumbua wewe. Hem, tuache bwana. Na mgauni kaji msubisubi. Nenda. Mke bazazi wewe.
Nafurahi sana. Zidishe sana, zidishe zaidi hapo.
Hamna bwana, na. Unajua sometimes vitu kama na bwana tunaenjoy wenyewe.
Zidisha marafiki.
Sasa kila saa na yama anataka pia akae hapo tunakaa sisi.